Chama cha siasa cha ACT Wazalendo kimepinga marudio ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliopangwa kufanyika Machi 20 mwaka huu na kuongeza kuwa chama hicho hakitashiriki kwenye uchaguzi huo.
Kikao cha kamati kuu ya ACT Wazalendo kimetoa uamuzi huo baada ya kukutana jana na kutoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua hatua stahiki kwa mamlaka aliyopewa kikatiba kuhakikisha umoja na amani ya taifa inaendelea kuimarika nchini, na kuongeza kuwa mkwamo wa kisiasa Zanzibar utapatikana kwa njia ya mazungumzo yatakayohusisha wadau muhimu katika mchakato wa uchaguzi. Akitoa maazimio ya kamati kuu ya ACT Wazalendo, kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kwa sasa chama hicho kinakusudia kuondokana na siasa za matukio na vijembe na kujikita kwenye siasa ya maendeleo.
Katika miaka hii mitano tunataka kufanya siasa za maendeleo, na slogan yetu sasa itakuwa ni siasa ni maendeleo. Tunataka tuondokane na tradition ambayo tumekuwa nayo ya siasa za matukio, siasa za vijembe, siasa za vurugu. Tunataka kama chama kipya katika mfumo wetu wa demokrasia kufanya siasa za masuala yanayohusu wananchi na kushiriki kwenye shughuli za maendeleo ya wananchi.
Pia chama hicho kimeweka wazi mapato na matumizi ya fedha kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, kikidai kupokea na kutumia zaidi ya shilingi milioni 656.6 na kuvishauri vyama vingine viweke wazi kwa umma taarifa yao ya fedha.
Kwa hiyo wametupa ruhusa kwamba taarifa hii iletwe kwa umma, na tunawaomba waandishi wa habari mtazame, muichambue, muihoji, na baada ya ukaguzi tutawaletea taarifa ya ukaguzi. Lengo letu ni kujenga utamaduni mpya wa siasa ambazo zinaendana na uwazi na uwajibikaji.
Kubali chama cha siasa, chama chetu ni changa na tulikuwa tunakwenda kwa uchaguzi, hatuna ruzuku, hatuna baba, hatuna mama. Na vile vile kama mnavyofahamu, chama chenye mwaka mmoja kimeingia kwenye uchaguzi mwaka wa kwanza, inatakiwa kidogo tupate.
Katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka jana, ACT Wazalendo ilifanikiwa kupata mbunge mmoja na madiwani 42. David Ramadhan, Channel 10.